Mko hapa, jaribuni kusurprise wamama, muone mapenzi vile narudi kwa moto moto. Jamani, siku za jana nimemtoa kwao, mapenzi narudi pale pale. Maana nakumbuka mume wangu ananijali, kwa nini nisimtimizie? Nisimtimizie? Na wewe mke pia, Mungu amekujalia kidogo kidogo, surprise yule baba. Anajua kweli mume wangu ameni surprise, mke wangu ameni surprise, mke wangu ananipenda. Jamani, ubarikiwe mwanangu. Yesu akutie nguvu na akuwezeshe na akujalie ndoa iwe moto. Usione bwanako kama chokoraa, mwenzako anamtamani. Mke wako unamwona kama chokoraa, kuna mwenzako anammezea mate. Anasema yule mwanamke nikimpata mimi nampakata namtengeneza. Labda kuna kikitu amependa na yule mwanamke, wewe unamwona kama chokoraa. Bwana Yesu asifiwe. Turegeshe mapenzi iwe upya. Kila siku rependa mapenzi zidi kujaa ndani ya nyumba. Nisamee baby. Amen. Na mapenzi nawiri. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu nisamee. Nisamee mume wangu. Bwana wa Tanzania wanasema mume wangu, lakini mwanamke wa Kenya kusema mume wangu ni kazi. Yaani kuita tu bwanako mume wangu unashindwa. Samee. Kwani mtapita mangumi na mateke mbele ya msamaha? Yule mwanaume atajua mke wangu ananiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Turegeshe mapenzi katika ndoa. Hatutaki kuombea mandoa za kuvunjika kila siku. Tunaomba ndoa inawiri. Na hatutaki kusikia mateke na mateke na mateke na mateke. Hapana. Hapana. Kitambo mpaka ifike. Ulikuwa umemjibu nini mume wako? Mumekuwa mafarasi wawili ndani ya nyumba. Jitambue wewe ni mwanamke. Jua kunyenyekea na kuomba msamaha. Moto haizimwi na moto. Moto inazimwa na maji. Mwenzangu ako juu, badala mshushe baby baby. Wewe uko juu atanitambua mimi. Mama, jaribu kuwa msafi. Jamani, hata kesho yule mume ukimwacha anakumbuka mke wangu, ama kutwa anakumbuka. Anakumbuka na uzuri fulani anakosa kwako. Lakini ukiishi kwa nyumba kama fisi, kama simba, hata leo ukitoka mwanaume anasema twende. Ndoa zingine zinavunjika kwa sababu ya kuna madawa, kuna urogi ndani, mumependana na watu wamewadukia wanawaroga, na kuna ingine ni sisi wenyewe tutengeneze ndoa, tusiwachie shetani akatutawala sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupendana, kurejesha mapenzi upya. Usiangalie yule mume wangu nilizaa naye watoto wangapi, sijui nilizaa naye watoto wangapi. Leo unamwona yeye ni mtu mzima, umezaa naye watoto, kesha akaenda kukuchukulia under 18. Unashangaa huyu mtu nilikuwa namuona ni mzee, kumbe kuna msichana anaweza pendwa na msichana. Na mimi nilikuwa namuona fai, mume wako anafaa, hata kama yuko vipi anafaa. Muweke awe smart. Na wewe baba, weka mke awe smart, hata mkitembea njiani watu wameze mate. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuoga nendeni mkaoge, inarudi upya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, simubarikiwe. Tungeendelea lakini wakati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea tena wiki nyingine. Nani anapenda tena wiki nyingine tuendelee? Tunataka mandoa yanawiri. Tunaomba baraka. Tunapoona mna meta meta bibi na bwana meta meta, ndio furaha kwa sisi. Sasa hatuna wivu, sisi ni watumishi wa Mungu. Wacha tukapige makofi tukaribishe Pastor Praise. Akatutenge na neno. Twende na vigelegele.
Mafundisho leo. Hayo mafundisho yalikuwa yetu bana. Mama Roho amekuongoza kweli. Hayo mafundisho kwa wale wenye ndoa. Hapo umegonga ndipo. Pata tu. Ndoa ni kitu chengine cha thamani sana, hasa ukiwa katika Bwana, halafu muwe mnapendana ile 100%. Inapendeza sana. Natoka huko hey. Napokelewa kwa mlango pale, ingia kwa nyumba, bado haujakaa huko, haujauliza kitu, thermos ya chai ishawekwa tayari. Yaani hauhisi njaa, glasi ya maji kwa meza, yaani utakunywa tu kwa ile furaha, hata kama hauna njaa, vile umekaribishwa tu, umetoka kazi, hiyo tu utakunywa. Ukimaliza kunywa, mnaelekea bafu. Kwenye ndoa, kama ndoa yako inafanya, mwambie Mungu asante, na kama haifanyi tutaiombea. Mimi sisemi kitu, sisemi kitu. Teknisha, mimi nasikia raha sana. Mama umegonga ndipo leo. Mimi nilikuwa nimetulia kidogo tu, kama dakika 5 kidogo tu. Nani hataki kusimama? Haleluya! Uliye mwanadamu, uliye mwanadamu, moyo wangu unakutukuza. Uliye mwanadamu, uliye mwanadamu, uliye mwanadamu, roho yangu inakuimbia. Uliye mwanadamu, uliye, uliye mwanadamu, uliye mwanadamu, roho yangu inakutukuza. Uliye mwanadamu. Subiri uone baraka za Bwana, subiri uone baraka za Lesa, subiri uone baraka za Bwana. Iyolela, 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 iyolela. Haleluya! Asante sana, asanteni, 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 asanteni sana. Ni kwa neema yake na kwa utukufu wake ndiposa tunasimama tena katika madhabahu ya Bwana, na sote tumefika hapa ni kwa ajili yake. Hakuna anayeweza hata mmoja. Ile neema aliyotujalia ndiposa tumefika mahali hapa.
Tumekongamana tena kwa neno la Bwana, naye ametenda kutoka tangu asubuhi mpaka sasa, bado tunaendelea tukiwa katika ibada ya Bwana. Alitulinda kutoka Jumapili, akatuongoza katika wiki nzima. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tumshukuru Bwana kabla ya neno, kwa maana tunamweka mbele kwanza, alafu akitutangulia nasi tunaambatana na stepu zake once and for all. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Baba yangu uliyetamalaki kutoka tangu Jumapili mpaka leo Jumapili, ukatukutanisha tena. Baba, ninasema ni asante kwa maana hakuna anayeweza, bali ni ule utukufu wako, na umetamalaki na ukatenda yote haya. Acha Baba ukatutangulie kwa kila ibada, nisinene yaliyo yangu, bali nikanene yale yaliyo yako, na ukaniongoze hadi tamati, mfalme wa amani. Ukatende yale Baba yangu yanayostahili, ukaonekanie wanao kwa yale yote nitakayoyanena Baba, yakawe katika nyoyo zao, nawe ukatende utukufu jinsi watakavyoyatumia katika ulimwengu huu, kwa maana tutaishi kwa neno, bali si kwa mkate. Acha mfalme wa amani ukaonekane na ukatamalaki, kwa maana wewe ni Mungu, na ni kupitia jina tukufu la Yesu Kristo tumeomba, mfalme wa amani, na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyemwaga damu ndiposa tunapatikana leo hii, kwa maana aligharamika sana. Huwa sometimes huwa na watch sinema zake pale alipokuwa msalabani. Jamani, kama ni wewe hatungekombolewa kweli. Huo ulikuwa ni uchungu mwingine tofauti sana, lakini akasema yameisha yote. Leo mimi na wewe tuko huru mpaka saa hii tunanena neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Msomaji, twende wa Korinto 4 kuanzia 1. Naona ni wa kwanza. Korinto wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 4 kuanzia 1. Bwana apewe sifa. Oh, Jesus.
Amen. Wakorintho wa kwanza, kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Mtu atuhesabu hivi, ambaye ni wewe na mimi.
Amen. Amen.
Hii kitu wanapenda sana. Yaani unapotembea watu hata bila kunena watambue huyu yuko na Yesu. Kutembea kwako, matendo yako, heshima yako, watu watambue kwamba huyu ni mtumishi, kwa sababu sisi wote ni watumishi wa Mungu. Wote tuliofika mahali hapa, useme wale wanaosimama kwa madhabahu ndio watumishi. Hapana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe kwa maana unamtumikia Mungu. Unataka kuniambia hawa watu wote walio hapa Jerusalem ni mtumishi ndo aliwaleta? Wewe ulitumika huko mtaani ukamwambia Jerusalem inafanya, Mungu yuko pale, nawe ukambeba ukamleta mahali hapa, na wewe mwenye ulimleta alikwamia hapa, na yeye naye anazidi kuleta hapa. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa maana tuko mahali hapa kukomboa zile roho zilizopotea. Ndiposa huwa tunaambiwa wakati unakaa watu wakusome vyema.
Amen.
Yaani mtu aingiwe na ile ari ya kwamba basi huyu kwenye anaabudu, hapo mahali pako sawa.
Amen.
Hapo hapo sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa maana Shetani na Kristo wako katika kampeni. Na sisi nasi tu watu wa kumpigia debe Yesu Kristo. Ndio maana tumepatiwa sisi tuko na zile siri za Mungu.
Kuna watu wananena mabaya mbele ya Kristo, lakini sisi tuko mahali pale tunasema ukweli, tunapinga ule ubaya, tunaweka neno la Mungu, kwa maana sisi Mungu ametupatia siri zake ndani ya vinywa vyetu na akili na nyoyo zetu.
Amen. Amen.
Tunanena yale ya kiroho, nasi tunapiga kura ama tunafanya kampeni ya Yesu Kristo, kwa maana kampeni yako inamaanisha wewe uko upande gani.
Amen.
Lakini nakumbuka maandiko, kuna mahali inasema nafikiri ni inasema, yani usisikize hizo kelele za wapuuzi. Hiyo ni sawasawa na miba, mlio wa miba chini ya sufuria, kwa sababu pigo lao litakuja tu mara moja pa. Just imagine. Kwa hivyo hata wanaponena, hata kama inakuuma, lakini jikaze, kwa sababu yeye anasema hata usiumie. Kwa maana ni yeye atatenda. Ndiposa huwa sisi tunafinywa sana. Unakuta wewe unaishi hizi nyumba za Uswahilini hizi, rumu kama 12, majirani wamejaa kibao. Kuna wengine wanasema, ni Wakristo gani hao? Hao ni washakalaba, hao ni washakahola. Yaani maneno mengi. Yaani unafikia wakati mpaka unasema, Yesu, hii nayo. Hii ni kali. Lakini anatenda jambo.
Amen.
Uwe tu mvumilivu. Mimi sisemi kitu. Sisemi kitu. Kwa sababu hayo yote nimeyaona, lakini Kristo anatenda jambo. Tufanye kazi ya Mungu. Wewe kama uko mahali hapa, uko Jerusalem, fanya, kwa sababu nahitaji kuwakomboa. Kuna wengine hata wanauliza, sijui mimi yani mtu anakuambia shida, mimi sijui niko na nini, yani hata sijui mimi nifanye nini. Sijui niende kwa mganga, sijui nini. Na uko pale lakini usemi kitu. Wewe mwana Jerusalem uko pale na unajua Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni Mungu anadhihirika mahali pale. Unene jambo tu, basi ule mtu akombolewe. Kwa hivyo tuingie mashinani, tufanye kazi ya Mungu. Mbali na kuwa katika nyumba ya Bwana, huko huko mitaani, kazi ya Mungu, injili ienee kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi niliingia kanisa hii na tumaini ilikuwa mwezi wa 10, ilikuwa mwezi wa 9. Huo ni mwaka jana. Mwaka jana I think mwezi wa 9. Lakini natumaini yani kuna watu wengi wamekuja nyuma yangu wakinifuata. Kwa sababu mimi nanena, nikiona mwenzangu yuko na shida namwambia we, twende Jerusalem bana.
Amen.
Hata saa hii nikikaa hapa, hata Baraza alikuja alikuwa nyuma yangu, na yeye na bibi yake tuko wengi. Yaani unaingia unaona vile watu wanafanya, Mungu yuko pale, unasema mimi niko hapa, siendi. I love that. Hebu endelea msomaji. Mimi napenda sana hii.
Amen. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Kitu ambacho kinahitajika kwa wakili wa Mungu, mficha siri za Mungu, awe mwaminifu.
Amen. Amen.
Je, tuko na uaminifu mbele za Mungu? Si eti unajua hapa Jerusalem watu wanachongwa kweli. Hata pastor alisema nilichongwa sana, hata nilikuwa nikitoka natembea, mimi sirudi, lakini nikifika nyumbani narudi. Yaani unajua ukweli, ukweli huwa unauma. Na bila kuambiwa ukweli, ukweli unauma. Lakini tusikize ukweli, kwa sababu wewe unapoambiwa, yani tunataka tu ubarikiwe, utainuliwa, haya wachawi watakufa, lakini ukiambiwa si una mpango wa kando na uko nao sasa hilo neno gani hiyo hutaki? Mimi napenda Jerusalem kwa sababu ni wazi na huru. Ukichongwa unachongeka. Hakuna aliye msafi. Hata si hata tulikuja hapa tulikuwa wasafi.
Kusema kweli hata clubs nilikuwa nikinywa huko California, nilikuwa nikienda, hata nilikuwa sijaoa mabachela, hata mke wangu hajui. Lakini nilitesa sana. Tesa sana. Lakini nikaona kumbe huu wote hata ni upuzi. Ni upuzi tu. Mimi hata mtumishi nikiona anaongea yale maneno, mimi huwa namwangalia tu naambia, wewe hata mimi naona kama mtoto tu. Mtoto tu. Mtoto kwangu sana. Tesa sana. Lakini kumbe ilikuwa yaani hata sielewi ni nini. Yaani unalala saa 8. Umetoka kunywa, unavuka feri saa 7. Kunywa. Tesa tu. I think hizo siku huko nyuma nilikuwa nalipwa 7,000 per day. Kwa siku nilikuwa nalipwa 7,000. Nilikuwa natesa sana. Utaniambia nini? Utaniambia nini? Kama ni kutesa tumetesa. Unapeleka mtu shopping unaharibu elfu kama 20. Pa! Hiyo hata haiumizi. Bure. Lakini ni wakati. Kumbe tulikuwa tuko huko nyuma. Nowadays tuko hapa katika madhabahu. Yesu ni Bwana. Hey. Nimeona mengi. Unajua saa hii watu wakiniona sema, huyu Praise ni mtoto. Mimi niko na 37 years. I'm not young. Mimi ni wa 85. But I'm still young. I'm very strong. Alafu nilipoingia kwa Bwana mwanzo ndio nimesimama imara ya. Na kitu kilichoniacha nijue Bwana, mimi nilikuwa nitakufa mapema. Leo akitenda nikifika kesho, Mungu ameonekana baba. Yaani hiyo siku hiyo hiyo, yaani tena nilikuwa Muislamu, yaani kile kikongwe kabisa. Niambia alladhina amanu alikutiba alaykum siyam kama kablikum la'allakum tattaqun. Yaani mlifaradhishwa nyote kufunga kama waliokuwa kabila yenu ninyi. Lakini hayo yote yalienda sasa, Yesu ni Bwana. Jesus is power. That's what I'm talking. Jesus is power. Wale waliokuwa Waislamu, mimi nakwambia ndani ya miaka kama 20 inayokuja, hawa Waislamu wote tutakuwa hapa wote. I believe. Mimi naongea, mimi nimekaa huko. Yaani unajua, yaani ubaya, yaani wewe unaabudu kweli kweli, lakini una roho. Unaabudu kabisa 100%, uko na mapepo. Yaani unasonga kweli. Mpaka unaona watu wanatembea na zile tashbihi. Yale unajua zile tunaita kama dhikri. Mama anajua dhikri. Waislamu yaani ukihesabu moja unatamka kama Allahu Akbar. Subhanallah. Ile unahesabu vile unamwona anafanya hivi vile vile chini anafanya hivi. So yani ile ni kama yani kumwabudu Mungu. Yani unaongeza zile zinaitwa dhikri. Yani kama umeongeza kumwabudu Mungu. Zile ni part of ibada. Unaona? Lakini still unasumbuliwa na mapepo. Still una roho. Lakini niliposema Yesu ni Bwana, wachawi wanasema, hilo jini kubwa limekuja leo. Sasa mimi unaona kule kwetu mke wangu ni jini mama. Mimi ni jini mzee. Watoto wangu ni wanajini. Mimi nawaambieni ukweli. Nawaambieni ukweli. Unarogwa mpaka unaenda kwa mganga. Hizo ni sasa kule katika Uislamu watu sana wanamuita mtaalamu.
Naenda kwa mstari umeshindwa. Sasa saa hii hata ukiangalia ndugu, mimi nasikitika. Mtu anavuta huyo huyo anakula mgokaa, na tena akitema mgokaa anaingia kwa swala. Hii ni kitu ya kujiuliza kweli. Hapa kuna Mungu kweli hapa? Yaani umevuta kabisa tena we ngoja wakati wa Ramadhani. Yaani ile swala swala jamaa ashabandika tayari. Hata hakuna tende. Alafu akimaliza anashukutua kwa msikiti. Wanajiita ati ni makurubu. Si dhambi kubwa, ni dhambi ndogo. Ni makuru, yaani inaudhi tu. Nawaambieni ukweli, kama mnaniona kwenye YouTube, ndugu zangu Waislamu, believe in Christ. It's a true. Najua kule tunaongea kuna njia inaitwa Asurati. Mama wanaijua hiyo njia. Ni kanjia kembamba kama unywele. Kuna wengine watapita hawatoiona, kuna wengine wataishika, watang'ang'ana, watakatwa, wataanguka katika shimo la moto. Alafu najua niliporudi nikasema Asurati. Nilipokuwa kwa Kristo, Asurati ni njia nyembamba. Nikasema hawa watu walifungwa macho, lakini hii njia ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu. Kwa sababu nasema yeye ndio njia, kweli na uzima. Yaani mfano hii tuseme ni enzi ya Mungu, Mungu mwenyewe yuko hapa ndani. Alafu wewe hadi unataka kupitia dirishani na kumefungwa. Hiyo inawezekana kweli? Na yeye ndio malango ya mbinguni. Huwezi kufika kwa Baba bila kupitia kwako. Utaingia na dirishani kweli? Sasa msomaji, hebu tuendelee kidogo, kwa sababu hii mada mimi nawaambieni ukweli ukweli, kwa sababu ile siku niliyote, yaani mtumishi anakuwekea mkono pa, alafu yaani roho ilikuwa imefunga. Nilimwambia mgao, sasa hii huyo mtu akikata najilaza, yaani ngoma itakuwa imeisha hapa. Lakini sasa nimekaa hivi, mtumishi alikuja akaniangalia, alikuwa nabii, tunamuita Nabii Samson kule nyumbani. Huko ndo nikienda huwa narukaruka hapo, huko ndo naenda. Sasa anaambia, aliponiangalia akaondoka. Aliporudi tena ameenda kufuata kwa mwanangu, ulikuwa utakufa leo, kesho tukuzike, uliwe hiyo kesho. Just imagine. Lakini kwa sababu huyu aliyekutoa huko akakuleta hapa, ushapona. Imani yako hiyo imani akaregesha kule nilikowaambia, basi mimi nitaenda. Lakini nilipowekewa mkono alafu nikashikwa hapa, huyu mtu aliachilia on the spot. Niliinuka, sikusema kitu, nikapanda kwa pikipiki. Nilikuwa na siku tatu. Watu ndio na siku tatu sijakula. Saa 12, saa 12 ama saa 1 kasoro, nilikuwa tayari kwa mlango wa kanisa. Nishafika kitambo. Kitambo. Yaani watu wanaamuka, mimi niko pale. Sifanye. Ukisikia Kristo anataja, mimi naambia wewe niweke jeli kwa sababu hujui kweli. Lakini siku ukijua kweli, utasikia mimi huwa nikienda pale feri wale watu wana huwa na nakata hapo karibu. Napata moja.
Amen.
Yesu ni Bwana. Tuendelee kidogo hapo. Yesu ni Bwana.
Nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu.
Unasikia hayo maneno? Lakini sisi watu na mambo mengi sana.
Amen.
Mwenzako ametenda njaa. Unasikia hata mtumishi mwenyewe wa Mungu anasema hata yeye mwenyewe hawezi kuihukumu nafsi yake kwa sababu hajui.
Amen.
Jamani, tuwe wepesi wa kufikiria kabla hatujatenda jambo. Mwambie Mungu, nipatie moyo wa kuondeka siku zote. Mungu niongoze, unitawale nafsi yangu. Yaani kila wakati unajua kuna watu wana mambo mengi hasa kwenye plot. Mimi huwa Vibaya, lakini wakina mama punguza. Wakina mama amezidi. Sisemi vibaya, lakini wakina mama amezidi. Yaani kuna wakina mama wa mdomo. Yaani hata unaweza kupishana na mtu kwa barabara ukajua huyu. Kuna wale watoto kule nyumbani walikuwa wanatengeneza hizi vidude zina kete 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 kete, nani anazifahamu? Haya, huko kwetu tunawaita ni viketekete. Viketekete. Yaani mtu wa kuongea mdomo na hana lolote. Jameni, sisi tuwe watu wa kumcha Mungu.
Amen.
Chochote, hata jirani akija akiongea usijibu, usiwe mtu mwepesi wa kujibu haraka.
Amen.
Mtu anapoongea mwache ongea amalize, alafu jipatie time. Mwambie tu nitakujibu. Nitakujibu. Kama ulikuwa umeenda umekosa jawabu, mwambie acha nafikiria.
Amen.
Hivyo hivyo tu, hata huyo hata kumbe basi ataachana na wewe. Naambia mama Jane huwa anasema mimi nilikuwa na hasira sana. Na hapa ni wengi wenye hasira. Hizo hasira, yani jaribu kuzituliza. Unajua kuna watu wako na sijui roho ya karibu. Mtu anapoguswa na neno, pa, jaribu kujicontrol.
Amen.
Kujicontrol tena sana.
Amen.
Mimi nimemuona Mungu, hata watu wanajua. Mdomo yana mdomo. Lakini nikasema watu wanasema hata achana naye. Saa hii anaitwa huko maji safi saa hii. Juzi aliingia kwa jirani mwingine akapigwa mbao pa. Sasa tujamwambia lolote. Yaani nena nini? Hata kaingia kwa jirani mdomo mdomo, kumbe kuna hivi. Yeye mwenyewe amekuja kutoka kazini akachukuliwa mbao mwenyewe ameweka pale, akapigwa mpaka ikakatika. Na tena huyo mwenye alipiga akaambiwa na ninino huyo chama akamwambia wewe huyu mtoto tunamjua na mdomo, mpeleke maji safi. Akapeleka, kesho anatakikana huko sana. Sasa hatujaongea lolote. Haya, angalia vile anapelekwa mbio. Mungu yeye anafanya kazi yake pole pole. Usisumbuke. Wewe tulia. Acha akanyage, amwage maji, arushe. Hata alikuwa akiweka taka hata kwangu mlangoni. Mlango wangu uko hapa na watu hawaweki taka pale. Mwambie achana naye tu. Sasa hiki kimeumana, hizo taka anaziondosha. Haya, madam alikuja pale yule chama akasema, mwanzo hizi ni za kazi gani? Sasa hii amedua, hana lolote. Sisi tunasherehekea. Tunasema Bwana ametenda. Acha iwe vile itakuwa huko huko basi.
Amen.
Malizia hapo.
Amen.
Anayestahili hukumu sisi ni Bwana.
Amen.
Basi kwa maana yeye anahukumu kwa kweli na haki. Hakuonei. Kwa sababu just imagine, fikiria hapa. Yaani yeye alitoa mwanawe wa pekee. Atakayemwamini auone ufalme wa mbinguni, na atakayempuza basi aukose.
Amen.
Hiyo ni sheria aliweka.
Amen.
Hata Mungu akuhurumie vipi, lakini kama hukumfuata Yesu Kristo, wewe ni wa motoni. Aliweka, eh? Na yeye anahukumu kwa sababu amekwambia fuata hii. Ukienda na hii nitakuchoma. Pitia hapa. Weza kwa sababu una kichwa kigumu. Mungu acha ukakae makaa huko. Ukakae makaa huko mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui hapa tutamlaumu Mungu ama tutajilaumu. Mungu, eh? Unajua hata unajua mahubiri ya asubuhi. Unajua sisi huwa yani kuna mambo Mungu hatendi. Hata yule alikuja juzi amebarikiwa tayari. Subiri wakati wako.
Amen.
Ndio siku ikifika hata utashangaza watu. Oh, unashika hapa panachipuka pwa, unashika pale pwa,
Tunakushukuru
hata ukisimama unaambiwa huyu.
jina la Yesu.
Huyu aliingia kwa chama. Mungu. Mimi nakwambia ukiwa maskini utasema. Ukiwa tajiri utasema. Hakuna mahali eti wewe utakaa bila kusema, hapana. Kwa sababu Chochote unachokitenda, wengine huunga mkono, wengine hukipuuzia. Na hawa wenye kupinga ni wengi sana. Yerusalemu wako wenye kupinga. Najua hata kama unapinga huwezi nyosha mkono. Hadi napinga. Mungu awajalie hiyo neema.
Amen.
Hebu tusome Petro wa pili mstari wa 6 na wa 7 hapo basi. Petro wa pili kuanzia 5 mstari wa 6 wa 7 hapo. Petro wa pili. Lakini Petro wa pili hapo. Ni Petro wa kwanza ya. Petro hii itakuliko nini? Petro wa pili 5 kuanzia mstari wa 6.
Amen. Waraka wa Petro wa kwanza 5 kuanzia 6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Nasikia, nyenyekeeni chini ya mkono. Be humble. Hebu angalia wale walionyenyekea. Hata wakati Kristo alipokwenda kwa Lazaro, kwa maana yeye alijua ya kwamba yeye yuko ni msafi na hana doa mbele za baba yake.
Amen.
Alipoenda kwa Lazaro na kupiga magoti mbele ya kaburi la Lazaro, kwa maana ya unyenyekevu mbele ya baba yake, Lazaro akainuka.
Amen.
Tukirudi hapo tukiangalia Musa, Musa alikuwa ni mtu wa kunyenyekea, be humble to God. Ndiposa Mungu alikuwa akinena na Musa uso kwa uso.
Amen.
Lakini wengine tulikuwa wananenewa kwa ndoto kwa sababu ya ukosefu wa unyenyekevu. Unakuta wewe unanenewa kwa ndoto, jua unyenyekevu wako ni kidogo. Lakini unapokwenda na kunyenyekea kweli, utakuwa kama Musa. Be humble to God. Utasikia sauti zake. Umekaa katika mfano, umekaa kama humu ndani, unasikia sauti imejaa ndani ya kanisa, na ni wewe peke yako ndio unaisikia, kwa sababu ya unyenyekevu wako mbele za Mungu.
Amen.
Hebu endelea hapo.
Amen. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote.
Ya hii mizigo yote ulio nayo mwachie Yesu Kristo, mwambie Bwana wangu nibebee hii.
Amen.
Sina kazi Baba, beba. Ndo watoto wako hawana school fees, beba hii. Kila kitu mkabidhi yeye. Wewe kazi yako ni kunyenyekea tu mbele zake, kila kitu kitachipuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Be humble. Hii kitu wanapenda sana, kwa sababu sisi huwa tunakosa tu kwa sababu maybe hatuna unyenyekevu mbele za Mungu. Hii neno unyenyekevu, yaani nenda ukakae utengeneze summary yako about hiyo be humble, yaani uandike humble, ushuke hapo useme mimi leo hapa napatengeneza yangu kuhusu hii, nifanye vipi? Mungu atakuongoza kwa sababu humble, huu unyenyekevu umejaa tu.
Amen.
Yaani Mungu alikuwa akinena jambo moja, hilo jambo ukiliangalia sana lilikuwa na mambo mengi sana.
Kwa sababu utaambiwa nyenyekea mbele za Mungu, wote nyenyekea, lakini hujaitafakari kwa ndani. Itafute huku kunyenyekea ni vipi? Ama kama ni kuwa mtumishi wa Mungu ni vipi? Kama ni kuwa wakili wa Mungu ni vipi? Huu wakili ni vipi? Kwa sababu huko na vipengele vyake. Unapotazama katika macho ya ndani utakuta kuna vipengele ndani yake. That's why nasema be. Malizia mstari wa mwisho.
Amen. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Mungu hana kazi nyingine. Hana kazi nyingine. Kazi yake ni kushughulikia sisi. Ila hapa yani mimi huwa nasema, sijui nisemeje yani hapa. Yaani wewe kazi yako ni kuinua tu macho yako na kutazama huko tu. Unatazama huko milimani, msaada wangu unatoka wapi? Yaani wewe unasema, kwani Bwana mimi naangalia wewe. Yeye basi yeye anaanza kukushughulikia sasa. Amen.
Amen.
Yaani sasa mimi huyu mume akiniacha nitaenda wapi? Just imagine. Failure tayari, umefeli. Tumaini Bwana, yeye ndio njia, kweli na uzima.
Amen.
Mtazame yeye, kila kitu kitafanyika chenyewe huku nyuma.
Amen.
Kama ni mtu wa kubembeleza, bembeleza Mungu. Hata mtoto wako mwenyewe hiyo siku hiyo hata hautomuona. Lilia nafsi yako. Tazame Mungu wako. Unajua shetani huwa yani shetani huwa anatuwekea vitu tu kidogo. Yeye huwa unajua kuna mtu unajua kuna watu huwezi wadanganya.
Amen.
Mungu, Kristo Yesu, wewe mwenyewe na Ibilisi. Wao watu huwezi wadanganya. Hata ukiwa na kadoa ndani ya moyo wako, yeye anajua. Anatumia hako hako kadoa kukupoteza.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu sasa hii hapa wana Jerusalem tuko hapa, lakini tuna mambo mengi. Wengine tunaishi tu kwa neema kwa sababu kuna hako kadoa hapo ndani. Kamekaa hivi. Sijui nikaite kale kandoana, kameshika hivi. Na hakawezi kuachilia. Na yeye shetani anatumia hako hako, amekashikilia na anavuta tu pole pole. Kwa sababu shetani ni mjanja. Akijua huyu, unajua watu walio ndani ya Kristo, shetani ni awafate na akili nyingi. Kwa sababu wewe umepewa maarifa na akili. Sasa naye atumie mbinu kukutakol. Sio yule wa mgoka, anasema, mimi kila mgoka hata sioni mapepo. Wewe na akili gani hiyo? Nikivuta bangi wachawi hawanifati. Yaani kuna mambo katika ulimwengu mpaka unashangaa. Sasa huyu, yaani wewe umefungwa hiyo kamba imefungwa kwa hapo. Na wewe umeshikilia hapo hapo unasema ni hapo. Yaani jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umewekewa bangi, huwezi toka hapo. Unasema mimi nikivuta bangi wachawi hawanifati. Shetani amekufunga hapo. Lakini wewe mwenye hekima unajua ikifika mtu ni lazima atumie mbinu mbadala za kukutackle.
Amen.
Sasa tuwe na akili, tutumie yale maarifa Mungu anatupatia. Tuangalie. Yaani unaenda mahali unajua, hapa huyu ananijaribu. Ashamaliza kazi. Lakini sisi ni lazima atumie akili ndio atushike. Sasa mwanangu, chenye unaambiwa hapa, zingatia.
Amen.
Zingatia sana. Acha roho mbaya, acha wivu, acha masengenyo, acha hii, hii usifanye.
Amen.
Zingatia haya maneno, yana utukufu mkubwa, kwa sababu hapo hapo ndo shetani anakushikia.
Amen.
Kama ni uzinzi uliacha. Kama ni mambo mengine uliacha, lakini mdomo hujaacha. Lakini hutambui kwamba una mdomo. Kwa sababu si eti sitaki kuongea sana niseme wewe uko na wengine hawatambui kwamba wana mdomo. Kuna wengine yani yeye anakuta tu amechipuka tayari mpaka baadaye ndio anasema, Mungu wangu, hii nimekosea. Huu ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anakuja na nguvu zingine. Ndiposa huwa kuna watu wanakwamba anza kusikiliza. Kuna mtu sijui wanasema kuna ile sauti ya upole. Yaani wewe umekaa hapa lakini kuna roho inakwambia mpige huyu. Mwingine anakwambia hapana.
Pige. Sasa si ile sauti ya upole. Yaani unasikia huyu tu, ila tu unajikaza mpaka unatulia. Achana naye.
Amen.
Mungu afanye kazi yake. Lakini wakichipuka huwa umeshindwa tayari.
Amen.
Yaani, hebu endelea huu mstari huo tusikie shetani anakuwa anafanya kazi gani.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Kweli, sasa ni uongo. Yeye huwa anatafuta, yaani yeye huwa hata wakati shetani alipokuwa ametoka duniani. Lakini Ayubu alikuwa fine. Na yote yalipita, lakini mtu kachipuka. Hata Samson ziliota. Hiyo chembembe hiyo inafanya kazi sana. Ziliota tena.
Amen.
Shetani huwa anazunguka kila wakati kutafuta sababu. Anatafuta sababu kwa ndoa yako. Haya, yaani unaweza ukaingia kwa nyumba. Yaani unajua sisi waume tuna kitu kimoja. Huwa kuna vitu ambavyo unampendea mkeo. Unajua mtu huu wakati unaanza kuolewa, yeye amefungiwa harusi, hata bado. Hiyo hata si ndoa. Kwa sababu amekupenda kwa mtazamo hivi tu. Lakini kule ndani ya nyumba sasa ndo kunaanza mambo. Kule ndani ya nyumba. Yale mambo ambayo yatakuacha aidha umpende bibi yako ama umchukie. Kwa sababu ndoa si urembo.
Amen.
Unakaa ndani ya nyumba sasa unaanza. Sisi huwa tunawaita MTCD. Mwanamke anapokuja huwa ni MTCD. Sasa zile nyimbo unazotia pale ndani hizo hizo kwa mara ya kwanza. Yaani bibi yako ameingia kwa nyumba, na najua bibi yangu nimekuleta hapa, lakini unaona mama mzazi mchawi. Hiyo inaimba tayari hiyo. Hiyo inaimba. Hiyo inaimba. Kwa sababu hiyo ni nyimbo umeitia. Anapoamuka tu akiona mtu wake, najua ni mchawi huyu. Sasa ni njia na huyu. Ndugu yangu sijui ana nini. Be careful. Mwanamke ni empty. Hata kule kwa yuko na mambo yake, lakini akiingia hapa zile nyimbo zake ukizipenda na kule ataziacha kwa sababu ataanza kukusikiza.
Amen.
Lakini unapotia hizi zako naye anajaribu kuleta zile zake. Sasa ukiona haina maana, cancel. Mimi huwa naongea ukweli, dada zangu, huwa mnapenda familia zenu kuliko za Bwana. Najua utapiga makofi, maana hiyo ni yako hiyo. Namshukuru sana. Tena na huwa anasema nampenda. Mimi hata kama siko kwa nyumba, familia yangu ikiingia itatengenezewa jinsi wapendavyo. Lakini unakuta ndugu yake akija anatengenezewa vizuri. Wako akija anaondoka na njaa. Na wewe ndio unatafuta. Hao wanawake wana mambo wao. Ay. Mwanangu usiwe hivyo. Popote pale unapoingia, wewe umekaribishwa katika familia, penda familia na moyo wako wote. Huwa mimi wakati mwingine anasema kama upendi wangu nami sipendi wako. Wakija niko hapa, hapapikwi. Wewe mke wangu alijua. Mke wangu alijua. Tunakaa hapo ukibandika sufuria naiondosha. Ukiondosha mara ya kwanza, ya pili hutobandika. Ngoma draw. Popote mwanangu unapoolewa hudumia. Ukiwa unataka muone mwanaume ni mjinga, sisi ni wajinga, sitaki kudanganya. Wanaume ni wapumbavu, lakini ujue kuwatako. Unajua.
Mimi huwa napenda Jerusalem kwa sababu mama Maombi ameinuka akaongea mambo ya ndoa, na hata mtumishi akiinuka hapa ataongea mambo ya ndoa. Hapa ni kujengwa, hakuna kubomoa. Mimi nawaambia hii Jerusalem haki ya Mungu, Mungu ameibariki sana. Haki ya Mungu. Hata wewe mwanaume wa Jerusalem kama huwezi piga kimbinja ama ukanyosha mkono, kwa sababu mimi najua ndoa yako inaenda sawa, kwa sababu haya yenye yananenwa hapa ni mambo tofauti. Hata wale watakaooa na wale watakaoolewa watadumisha msimamo wa Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ninapenda sana. Nimependa sana. Kwa hivyo jameni, tumwabudu huyu Yesu, tumuombe huyu Yesu, tufuate stepu zake siku zote. Kwa maana shetani yeye kazi yake ni kutuwinda tu. Anazunguka huku na huku kutafuta kwa sababu tu. Lakini mimi najua Jerusalem inatenda. Baraza juzi uliniambia kitu hata bado iko imenigusa kidogo. Yaani watu wanatafuta supervisor kwa sababu supervisor kwani baraza. Mwanangu Jerusalem imekuonekania. Huwa napenda sana. Mimi huwa napenda shuhuda sana. Kama shuhuda zile za wiki, huwa nasema mtumishi hata kama ni mmoja, wawili, at least hizi shuhuda zinajenga. Si eti ni uongo. Yaani wewe unakuja hapa, maybe ulikuja na tabu zako zote, lakini unakuta mtu anakuambia nilikuwa na mimba ya jini na ikaisha. Sasa yaani wewe umeingia, lakini kuna mtu amekuambia kitu ambacho wewe ukifikiria unasema wacha mimi nisimame na mimi nitendewe. Shuhuda zinajenga kweli. Na hizi ni sifa tunamregeshia mwenye ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nikiona mgonjwa hapa Jerusalem huwa anasema niona kale katoto kanalia kanalia, Jumapili nyingine kwisha. Yaani mambo yanakuwa hivi. Hapa tuna Mungu, tunashukuru mtumishi ameyafanya madhabahu vizuri. Unajua madhabahu ni kulindwa. Hawa watumishi washindwe sana. Jamani. Tena hapo kuna Yesu ni Bwana. Hakuna, hapo ni madhabahu ya shetani. Akisema Yesu ni Bwana, anasema shetani anasema asante. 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 Yesu ni Bwana katika madhabahu ya Jerusalem. Ninayaunga mkono 100%. Kwa sababu ushuhuda nimeziona, matendo yake nimeyaona, hata jinsi nilivyo. Mimi nilikuwa sina afya ile ile. Mimi nilikuwa mtu wa kuumwa umwa. Yaani nafanya kazi lakini mimi mwenyewe nahisi naumwa. Lakini tangu ningia hapa Jerusalem, mwanangu kinamba turuke machoka tunaruka. Na nguvu zote. You are the Alpha and the Omega. You are the Alpha, beginning and the end. Everlasting Lord, Yahweh. You are the Alpha and the Omega. Yahweh, the miracle working God. You are the Alpha, beginning and the end, the everlasting Lord, Yahweh. Amen. Oh, I love that song sana. Huwa napenda sana sana. Ubarikiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Nguvu na kumjaza mafuta wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.